Mnashambuliana wenyewe kwa wenyewe, mnatumia mitandao kutukanana, mnatumia mitandao kuchochea wenzenu, na mnatumia mitandao kuharibu sifa za wenzenu. Ujue sheria ya Kenya hairuhusu uchafue jina la ndugu ama dada yako. Mitandao ni mizuri iwapo itatumiwa kwa malengo yake. Mitandao ni mizuri iwapo kila mtu atapata ujumbe wa kusaidia mwenzake kupita katika hiyo mitandao. Lakini mitandao ni hatari tunapoitumia katika kutukana wale ambao wanastahili watusaidie kuendesha kazi. Kwa hiyo ni ombi langu kwenu kwamba tumieni mitandao katika kanisa hii. Kuna mitandao ambayo inafanya kazi, ningependa nione ikitumika vizuri. Na wale ambao mnakuwa affected na mitandao, hapana nyamaza. Kama kuna mtu anatukana wewe kwa njia mbaya katika mtandao, aharibu sifa yako mchungaji, usinyamaze na jambo hilo. Husisha ofisi yangu tuweze kujua huyu ambaye ni mwenzetu anayetumia mitandao kwa njia ya kutukana wachungaji, kwa njia ya kutukana majirani, kwa njia ya kutukana makanisa mengine, kwa njia ya kutukana viongozi, anafanya hivyo kwa njia gani? Mitandao ni mizuri, waanzilishi wa mitandao wanatumia mitandao kule katika Ulaya, wanatumia mitandao shuleni. Hata ukiwa kule Ulaya unakuta watoto hawaendi shule, ako tu kwa nyumba, kazi yake ni kupata mafundisho ya mitandao. Ni tofauti na sisi tunaotumia mitandao katika kutukana wengine, na hiyo haitakuwa ni jambo lililo bora. Tumieni mitandao kwa njia mzuri, na mtaona ya kwamba yale mazuri mtayapokea katika njia hiyo ya pamoja. Kwa hivyo nchi ya Kenya, ni ombi letu iendelee kuwa ni nchi nzuri, ni ombi letu iendelee kuwa ni mahala pazuri pa Wakenya kukaa, na ndio sababu tunaombea rais wa nchi hii ambaye anayo kibarua cha kuunganisha makabila haya yote, asichoke katika kutendea watu wote mema. Haya makabila yote yako mabegani kwake. Tungependa tuone ya kwamba Rais Ruto ambaye ni rais wa nchi hii aweze kuweka Wakenya wote pamoja, aweze kujenga na kutengeneza serikali ambayo inajali mpaka wale watoto wadogo. Na kwa sababu serikali hii ilitengeneza chombo cha maendeleo kinaitwa Finance Bill. Kama chombo cha Finance Bill kilitengenezwa kisaidie nchi ya Kenya kwenda mbele, basi ni wajibu wa serikali kurudi nyuma katika planning table, tena waweze kuona ya kwamba hiki chombo ambacho tulitengeneza cha Finance Bill ambacho Wakenya wamekataa kwa sababu kinaleta shida za kiuchumi mingi, vile kimerudishwa nyuma, basi serikali nayo itengeneze sasa mpango ule ambao unaweza ukaboresha maisha ya Wakenya kwa njia iliyo bora, kwa sababu lazima serikali iendelee mbele na lazima maendeleo yaweze kuonekana katika maisha ya Wakenya. Finance Bill ilitegemea kutegemea wananchi, na wananchi wamekuwa werevu. Hapana cheza na mtu anaitwa hustler. Hustler ni mtu anaona mbali kabisa. Ukiamuka asubuhi anakutazama. Ukikunywa chai asubuhi, hey, anaona. Ukikula lunch, hustler anaona. Ukikula supper jioni, hustler anaona. Na yeye anajijali, anaangalia, na mimi hata sijakunywa chai. Kwa hivyo hiyo finance bill ambayo ilikuwa imetengenezwa na Wakenya wakaona inaleta uzito wa kiuchumi, ikarudishwa nyuma. Ni wajibu wa serikali sasa itengeneze finance bill ile ambayo itaboresha maisha na uchumi wa nchi hii, ili kila mmoja wetu aweze kufurahia maisha yaliyo mazuri. Itakuwa ni jambo lililo bora na Wakenya wote wawe na maisha ambayo yanafurahiwa na kila mmoja wetu. Basi.